Asubuhi ya leo utajifunza kusudi la Mungu la wewe kuwepo. Kusudi la Mungu la wewe kuwepo. Au Mungu amekuumba kwa kusudi gani? Kila mmoja wetu Mungu amemkusudia mema. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe hujazaliwa kwa bahati mbaya. Ni kusudi la Mungu kabisa wewe uzaliwe. Na katika kuzaliwa kwako Mungu ana makusudi na wewe. Haleluya. Kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 4 na wa 5 na Matendo ya Mitume 13 mstari wa 36. Yeye ambaye yuko tayari kusoma, hebu soma maandiko haya.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4, neno la Mungu linasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Amen. Matendo ya Mitume 13:36.
Neno la Mungu linasema, kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu.
Amen. Tumesoma kitabu cha Yeremia 1:4-5, anasema neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Amen. Tunaposoma maandiko haya yanaonyesha jinsi ambavyo Mungu hutujua tukiwa bado tumboni mwa mama zetu hatujazaliwa, na anatujua, alikujua kabla, na alipokujua akakutakasa, manake akakuweka wakfu. Bwana asifiwe sana, ili uwe mtumishi wake, manake ulitimize kusudi la Mungu kwa kuwepo kwako duniani. Ndio maana tumesoma kitabu cha Matendo ya Mitume 13 mstari ule wa 36, anasema kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu, akiisha kulitumikia shauri la Mungu, yani lile ambalo Mungu amemleta kwalo, alilala, manake alikufa, aliondoka duniani. Kwa hiyo na wewe una shauri ambalo Mungu amekupa, shauri la Mungu la kukuleta duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na njia ya kujua unafikia kusudi la Mungu ni nini katika maisha yako, lazima umkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Shetani hawezi kukupa shauri la Mungu. Amen. Manake kama hujaokoka, manake kama hujamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, haujachukuliwa tayari na kuwekwa mahali ambapo Mungu anataka ulitimize kusudi lake. Kwa hiyo nje ya Mungu huwezi kulitimiza kusudi la Mungu, isipokuwa utatumikishwa na shetani na mwisho wake ni uharibifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kusudi maana yake nini? Maana ya kusudi. Kusudi maana yake ni sababu iliyofanya kitu kitengenezwe au kiumbwe. Hilo ndio kusudi. Kusudi maana yake ni ile sababu iliyofanya kitu kitengenezwe au kiumbwe. Sababu ya kuwepo hicho kitu. Kwa nini kitu hicho kipo? Au kwa nini wewe upo? Bwana asifiwe. Kilichohamasisha uumbaji wako au wa kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Una sababu nyingi kwa nini wewe upo. Kitu gani kilichosababisha wewe uwepo? Kwa sababu Mungu hafanyagi kitu bila kusudi. Ndio maana nimesema kwamba mwambie jirani yako hapo, hujazaliwa kwa bahati mbaya.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya. Na usije ukamwambia mtu kwamba au wewe mama usije ukasema nilipata mimba kwa bahati mbaya. Maanake huyo mtoto amezaliwa kwa bahati mbaya. Hapana, Mungu huwa ana makusudi na kile aliyezaliwa. Sihamasishi dhambi, ila nakwambia kila aliyezaliwa Mungu ana makusudi naye. Bwana asifiwe. Kama ana makusudi na wewe usingelizaliwa. Amen. Haleluya. Kwa hiyo uumbaji wowote ule unatanguliwa na kusudi. Pasipo kusudi hakuna uumbaji. Na kama kuna kitu kimeumbwa au kutengenezwa, nyuma yake kuna kusudi. Amen. Nyuma yake ya hicho kitu kabla hakijaumbwa kuna kusudi. Nitolee mfano. Mimi sitafahamu nani aliyewaza jambo hili hapa, lakini wakaiita madhabahu. Aliyewaza hilo akasema hapa ni mahali ambapo mchungaji anaweza akasimama au mhubiri akahubiri. Haleluya. Mwingine akaunda ile pale speaker, akaitengeneza na mic hapa, ili mimi nikisema sauti iende kwenye mashine, ikatoke pale ikaingie kwenye ile, ikapaza watu wote wakasikia. Alikuwa na kusudi. Haleluya. Mwingine akatengeneza labda kiti, aliona ili akae kwa starehe atengeneze kiti, ndio kusudi lake, akae, kusudi akae vizuri. Wewe umeumbwa kwa kusudi gani? Je, unajua? Amen. Kwa hiyo tunapozungumzia kusudi la kuumbwa kwako, tunazungumzia sababu iliyofanywa wewe uumbwe, sababu iliyomfanya Mungu akuachilie katika dunia hii, tena katika majira haya. Kwa nini Mungu amekuleta? Bwana asifiwe. Sasa wewe mwenyewe lazima ujiulize, kwa nini unaishi? Kwa nini wewe unaishi hapa duniani? Ujiulize, kwa nini Mungu aliniumba mimi na akaniumba hivi nilivyo, asiniumbe kama yule? Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu alikuumba? Alafu kwa nini uendelee kuishi? Ujiulize, kwa nini uendelee kuishi usife? Tena ukiumwa unakimbilia haraka Aga Khan. Nimetolea mfano, kama mnaenda Aga Khan karibuni hapo, sije ukasema nina maana, kwa nini ukimbilie hospitali? Haleluya. Kwa nini uende Makei House ukanunue vidonge ukiumwa? Manake unataka kuishi. Kwa nini wewe uishi? Una faida gani au una kusudi gani ambalo Mungu ameliweka unasema mimi lazima niishi? Bwana apewe sifa sana. Haleluya. Jiulize, kama wewe usingelikuwepo duniani hapa tungepata hasara gani? Kama usingelikuwepo tungepata sisi hasara gani? Au dunia ingepata hasara ipi kama usingelikuwepo? Bwana asifiwe sana. Maswali haya yatakufanya wewe ujithamini, ujue umuhimu wako na utafute kusudi ambalo Mungu amekuweka hapa duniani. Kwa sababu hakuna mtu ameumbwa tu bila kusudi. Na hii itakufanya wewe usiishi hovyo hovyo kama mtu asiye na kusudi. Haleluya. Kama Mungu amekuumba kwa kusudi fulani, hutaishi hovyo, ila utafanya kusudi la Mungu. Na utakwenda tu ovyo ovyo, maisha yako utajua kwamba Mungu anataka ni ametaka mimi niishi duniani hapa, basi kuna jambo ambalo Mungu anataka nifanye. Bwana asifiwe sana. Na kama Mungu anataka ameniacha niishi mpaka leo, manake Mungu kuna kitu anataka nifanye. Kwani Mungu ana hasara gani wewe ukiondoka? Bwana asifiwe sana. Ujiulize, kwa nini ninahitajika? Nilipofundisha mara ya kwanza ili somo, nilisema hivi: kwa nini Mungu amekuweka hapa Dodoma? Bwana asifiwe. Tena akakuweka uabudu hapa Mwangaza. Haleluya. Kwa nini? Na leo naenda mbali. Kwa nini Mungu ameruhusu leo uabudu humu, usiabudu mahali pengine? Kuna maeneo mengi tu ya kuabudu, lakini Mungu amekuchekecha mpaka akaitafuta tarehe 20 Julai, alafu akakuleta leo uabudu hapa. Why? Unafikiri ni bahati mbaya? Haleluya. Tunaenda kwa makusudi ya Mungu. Mungu huwa na makusudi na kila mtu kwa kila wakati na mahali popote pale alipo. Mungu ana makusudi. Bwana asifiwe. Sasa kama Mungu ana makusudi na kila mtu, ujijue kwamba na mimi pia siko kwa bahati mbaya. Mungu ana makusudi na mimi. Sasa yatafute makusudi ya Mungu.
Sasa wewe mwenyewe lazima ujiulize, kwa nini unaishi?
Amen. Yatafute. Haleluya. Yatafute. Kwa nini Mungu alikuumba? Tena alikuumba hivyo ulivyo. Alafu usitake ufanane na mtu. Kwa sababu Mungu amependa hivyo ulivyo uwe tofauti na huyo unayemuona. Bwana asifiwe sana. Hivyo ulivyo ndivyo utakavyo fit katika kusudi la Mungu. Ndivyo utakavyoweza kulitimiza kusudi la Mungu. Usitake kujifananisha na fulani. Haleluya. Labda iwe katika tabia iliyo njema, kwa sababu tabia mbaya nayo sio kusudi la Mungu kwako. Amen. Kwa hiyo tunataka tuangalie kanuni za kusudi. Kanuni za kusudi. Kuna kanuni 7 za msingi ambazo zinaelezea tabia ya kusudi kama ilivyoamriwa na Mungu. Moja, Mungu ni Mungu wa kusudi. Mungu ni Mungu wa kusudi. Mungu hafanyi kitu chochote kwa ajili ya kujifurahisha tu. Hilo uelewe. Kwa hiyo hakukuumba wewe kujifurahisha, hapana. Mungu alikuwa na makusudi fulani ya wewe kuwepo, wewe Debora, wewe Mary, wewe Joyce, wewe John, taja jina lako. Mungu alikuwa na makusudi na wewe. Na pia utambue kwamba namba 2, kila kitu katika maisha kina kusudi la kuwepo kwake. Kwa hiyo wewe kama haujui kusudi lako, haliondoi kusudi la Mungu juu yako. Amen. Kama kila kitu kina kusudi, kama wewe hujui kusudi la Mungu kukuweka duniani, haliondoi kusudi la Mungu juu yako. Sana sana wewe utaharibu au utakaa mahali ambapo hukupaswa kukaa. Amen. Au utafanya jambo ambalo hukupaswa kufanya kwa sababu hujui kusudi lako. Namba 3, sio kila kusudi linafahamika. Amen. Wapo wengine wapo lakini hawajui makusudi ya Mungu juu yao. Kwa hiyo kutojua au kutolitimiza kusudi la Mungu ni kupoteza muda. Na unaweza ukaishi maisha ya hatari juu ya maisha yako mwenyewe kwa sababu Haujui kusudi la Mungu. Amen. Bwana asifiwe. Unaweza ukafanya mambo ambayo yanahatarisha maisha yako binafsi au unayafupisha maisha yako kwa sababu uko nje ya kusudi ambalo Mungu amekuitia. Namba 4. Kusudi lisipofahamika, matumizi mabaya hayaepukiki. Amen. Mungu amekukusudia wewe na ameweka mpango wa wokovu katika maisha yako ili ulifikie kusudi ambalo Mungu analitaka. Kwa hiyo kwa sababu haujalitimiza kusudi la Mungu, manake matokeo au matumizi mabaya hayataepukika, kwa sababu hujafahamu malengo ya Mungu wewe kukuumba ukawepo duniani. Hiyo ni la nne hilo. Bwana Yesu asifiwe. La tano, kama unataka kujua kusudi la kitu, usikiulize kitu chenyewe. Amen. Bwana asifiwe. Kama unataka kujua kusudi la kitu, usikiulize kitu chenyewe, muulize aliyekiumba, muulize aliyekitengeneza. Hiki ulikitengeneza kwa ajili ya kitu gani? Amen. Kwa hiyo sisi tunapaswa kumuuliza Mungu, muulize Mungu, Mungu umeniweka mimi kwa kusudi gani? Bwana asifiwe sana. Kusudi la kitu hupatikana kwa aliyekiumba tu. Ni Mungu peke yake anajua kusudi la maisha yako. Namba 7, kusudi ndio ufunguo wa maisha ya utoshelevu. Kwa nini? Ukijua makusudi ya Mungu juu yako wewe utasikia kutoshelezwa. Kusudi la Mungu lile likijaa moyoni, unakuta kama yani umeshibishwa, umetoshelezwa. Amen. Kwa sababu maisha hayo yatakufanya wewe ujenge maisha juu ya hilo kusudi. Na ukijenga maisha yako juu ya lile kusudi ambalo Mungu amekuitia au amekuumba kwalo, unajikuta unanyooka, unastawi, unaendelea vizuri. Kwa hiyo utoshelevu unakuwepo kwa sababu upo kwenye kusudi. Usipojua, mara utashika hapa, mara utafanya hiki, mara utafanya hiki, kwa sababu hujui. Kwa hiyo utakuwa hakuna kutoshelezwa. Leo unaamkia hiki, kesho unafanya hivi, mara unafanya hivi, mwingine anakubadilisha kwa mawazo kwa sababu hujui. Akikwambia hivi huyu, unakwenda kufanya hivi. Ndio na maana watu wengine wanahangaika. Leo yuko hapa, kesho yuko hapa, leo yuko kule, mara amerudi, mara ameenda, mara haonekani. Hajui kusudi la Mungu juu ya maisha yake. Kwa hiyo anapapasa papasa, anajaribu hapa, anajaribu hapa, anaishia kuchanganyikiwa kwa sababu hajui afanye nini, afanye wapi, afanye na nani, aendeleeje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuishi maisha yasiyo na kusudi la Mungu ni kuishi maisha yasiyo na faida. Hayana faida maisha yako, hayazalishi. Amen. Mafanikio ya kweli ni kutimiza mapenzi ya Mungu hapa duniani. Na kipimo cha mafanikio ya Yesu Kristo ilikuwa kutangaza habari njema za ufalme wa Mungu, kufa na kufufuka kwake. Alipokamilisha kazi, Bwana Yesu alisema imekwisha. Alilitimiza lile kusudi, kwa sababu kulikuwa na kusudi ya kuzaliwa kwake. Alipomaliza akasema imekwisha. Haleluya. Mara nyingi ukishatimiza kusudi la Mungu, kama Mungu amekuitia jambo fulani, unasikia ndani yako moyoni ule utoshelevu. Unaona Unajua, nimekuta mara nyingi ukifuatilia hata wale wazee sana walioishi katika kusudi la Mungu, ukifika mwisho wao huwa wanaonyesha ishara kwamba kazi yao imeisha. Bwana asifiwe. Na utakuta hata wanapoondoka duniani wanaonyesha kabisa kazi yao wameimaliza. Nikaona Mtume Paulo anasema mwendo nimeumaliza. Analizungumza hilo, mwendo nimeumaliza, kusudi la Mungu nimelitimiza. Sasa anasema sasa nasubiri nipokee taji. Aliona amelitimiza kusudi lake. Lakini Mtume Paulo alipoanza, alianza kulitesa kanisa, alikuwa hajui kusudi lake. Akalisumbua sana kanisa la Mungu. Akalisumbua kanisa, akalitesa kanisa la Mungu. Na kanisa la Mungu lilikuwa linaomba sana kwa ajili yake. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe usilisumbue kanisa la Mungu. Ingia kwenye kusudi. Alipokuwa anakwenda kulitesa kanisa la Mungu Dameski, akakutana na Yesu. Na Yesu akamwambia, anamwambia Anania, hiki ni chombo changu kiteule, nimekichagua kiende kuifanya kazi yangu katikati ya mataifa. Na Paulo akatambua lile kusudi la Mungu. Ndipo pale akaanza kulitimiza kusudi la Mungu. Kwa kipindi kichache ambacho alifanya, alipomaliza akasema, kazi nimeimaliza, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka tuangalie maandiko yafuatayo ambayo yanaonyesha jinsi ambavyo Mungu huwa ni Mungu wa makusudi, huwa na makusudi kwa ajili yetu. Mungu ni Mungu wa makusudi. Nataka tuangalie kitabu cha Mwanzo 1:6, alafu ruka soma 1:9, alafu ruka soma 1:14, alafu ruka soma Mwanzo 1:16. Anza 1:6.
Mungu linasema, Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji.
1:9.
Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane, ikawa hivyo. 14.
1:14.
Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka.
Amen. 1:16.
Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia.
Bwana Yesu asifiwe. Ukiyafuatilia hayo maandiko tumesoma, yanajaribu kuonyesha jinsi ambavyo Mungu alikuwa anaumba. Kila alichokiumba alikuwa na kusudi nacho. Mchana, usiku, pakavu, penye maji. Bwana Yesu asifiwe. Haya yote alikuwa anatengeneza Mungu kwa kusudi lake, ili wewe na mimi tutakapoishi tuyafahamu hata na majira. Amen. Tupatumieje mahali pa nchi kavu? Tutumieje mahali penye maji? Yote Mungu aliyatengeneza mwenyewe. Hakutengeneza, hakuumba kwa kujifurahisha. Amen. Alionyesha kusudi lake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposoma kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Katika kauli hii Mungu anaonyesha vitu kadhaa. Kitu cha kwanza ambacho Mungu anaonyesha, alimjua kila mmoja wetu kabla hata ya kuumbwa katika mimba yake. Kabla mimba haijatungwa Mungu alikujua. Alafu Mungu alimtakasa, alimtenga. Kila mmoja wetu alipokuwa tumboni, Mungu alikutenga, alikutakasa. Haleluya.
Mungu amemweka kila mtu hapa duniani kwa kazi fulani. Haya maandiko ya Yeremia yanaonyesha kwamba yana watuwakilisha sisi sote. Ndio maana kama Mungu alikutenga tangu tumboni, alikutakasa. Ndio maana nasema watoto Yesu akija wanaenda wapi? Wanaenda. Kwa sababu Mungu tayari alishawatakasa. Hawajui ovu au baya na jema. Wao wako safi, wako weupe, empty. Ndani ya mioyo yao hakuna kitu chochote kisichofaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo yote yaliyotokea kwa Yeremia ndiyo hayo hayo yanatokea kwako wewe pia. Kwamba Mungu ana makusudi, amekuleta hapa kwa kazi fulani. Na ndio ukweli huu tumeusoma hata kwa Mtume Paulo. Amen. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15 na 16.
15 na 16, neno la Mungu linasema, lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu
Ona, anasema lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu
akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu, ili niwahubiri mataifa habari zake, mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, wewe ulitengwa tangu tumboni mwa mama yako. Je, unatambua hilo? Haleluya. Ulitengwa, Mungu alikutenga, alikutambua, akakutakasa ili ulitumikie shauri lake. Bwana asifiwe sana. Muulize tena, unatumikia shauri gani sasa? Ni shauri la Mungu au shauri lako? Au shauri la shetani? Maana kuna vitu vitatu tu. Ama unatumikia shauri la Mungu, au unatumikia shauri la shetani, au una shauri lako mwenyewe binafsi kujinufaisha. Bwana asifiwe. Mwambie heri utumikie shauri la Mungu. Haleluya. Kwa nini tunahitaji kutumikia shauri la Mungu? Kwa sababu Mungu ndiye aliyetuumba tulitimize kusudi lake. Na baada ya hapa tutaondoka hapa duniani, tutaacha vitu vyote. Isipokuwa Mungu atasimama mbele yake kutoa hesabu ya kile tulichokifanya mbele zake. Amen. Tukifika huko hatutaulizwa nyumba tulizozijenga. Hatutaulizwa magari mazuri tuliyoyanunua. Hatutaulizwa vizuri namna gani tulivaa nguo na kupendeza pale kanisani. Hivyo hatutaulizwa, ila tutaulizwa namna gani tulilitumikia shauri la Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakutaka useme kusudi lake la kukuweka hapa duniani. Je, ulilitimiza? Ulilifanya? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ni muhimu sana ujue kumtumikia Mungu katika nafasi yako. Mtumikie Mungu katika nafasi yako. Usiingie nyumbani mwa Mungu na kutoka, maana wewe utakuwa mtu ambaye bado hujajielewa, hujatambua kusudi ambalo Mungu amekuitia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila mtu aliyezaliwa duniani, Mungu ana makusudi naye. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu wewe ni kiumbe cha pekee. Ndio nilipokuwa naangalia nasoma nikagundua kwamba mimi ni kiumbe cha pekee, sifanani na mtu yoyote.
Wewe ni wa pekee, haufananishwi na mtu yoyote. Yaani ingekuwa kama ni kipuri, huwezi kukipata mahali pengine popote pale. Ndivyo ulivyo wewe. Haleluya. Bwana asifiwe. Sijui kama unaelewa uthamani wako. Sijui kama unajijua kwamba wewe haufanani na mtu yoyote. Yaani mimi sifanani na Joshua hata kama ni mwanangu. Bwana asifiwe. Haleluya. Unajua ukisafiri, wangapi wamewahi kuchukuliwa vidole? Kutaka unapiga vidole karibu wote. Tulipokuwa tunatengeneza vyeti vya NIDA uliweka kidole. Na hata unapotaka SIM card, sim na nini, si unaweka na kidole. Ule utambulisho ule hauwezi kufanana na mtu yoyote yule. Hizi nani zako, hizi vidole hivi, hizi fingerprint zako hazifanani na mtu yoyote duniani. Sisemi sio Dodoma tu, sio Tanzania tu, duniani kokote haufanani na mtu yoyote. Tunaposafiri huko nje ya nchi, ukitaka kupita immigration, uingie Marekani, utoke uingie Uingereza, utoke uingie huko Ulaya, ukiwa unaambiwa hivi, weka vidole vyako, wanaviweka. Wakishaviweka vidole vyako, vinakuja pale jina, huyu vidole hivi ni vya John Mnong'one. Halafu wanakuambia pita. Haleluya. Ukiweka vidole alafu umeandika jina la mwingine, watasema sio wewe. Kwa nini? Kwa sababu vidole vyangu havifanani na mtu yoyote yule duniani. Manake wewe ni Mungu amekuumba kwa namna ya kipekee sana. Haufanani na mtu awaye yoyote. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukasema kisayansi mimi si nilitungwa mimba nikazaliwa tumboni na nini na nini. Huo wote huo ni mchakato ambao Mungu ameuweka ili baadaye utokee. Ndio maana ukiwepo tumboni, Mungu anamaliza kila kitu huko tumboni kwako, anakutengeneza katika kila namna ambayo anataka uwe. Bwana asifiwe. Anakutengeneza utakavyokuwa, mwembamba au mnene, sura iliyochongoka au ya mviringo, mweupe au mweusi. Nashangaa watu mnajibadilisha. Haleluya. Anakutengeneza kila kitu, haiba yako, namna ulivyo, utakavyokuwa, kwa sababu anajua katika hivyo ulivyo ndivyo ambavyo anataka umtumikie hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuwepo tumboni mwa mama yetu ni ule mchakato tu kutaka kwamba Mungu anataka kututengeneza tuweke wa namna hii. La muhimu ni kujua kusudi ambalo Mungu amekuumba. Kwa maana hiyo tumbo la mama ni kiwanda cha Mungu. Haleluya. Ni kiwanda chake Mungu kukutengeneza ili akuwekee sifa anayohitaji yeye, na hizo sifa anazokuwekea ili ulitimize kusudi lake. Ulitimize kusudi lake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo tunapozaliwa tunakutana na kila kitu. Yaani hakuna upungufu ili tufanikiwe. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini Mungu amekuumba? Ndio swali langu tena napoenda, nitaendelea na somo hili jioni. Unajua kwa nini Mungu amekuumba na amekuweka hapa ulipo kwa nini? Hii Tunajifunza ili uache ubinafsi. Usijifikirie wewe, ila ulifikirie kusudi la Mungu alilokuitia. Bwana Yesu asifiwe. Usijifikirie wewe, lifikirie ile kusudi, kwa nini Mungu amekutaka uwepo hapa duniani. Na maana yake ipo siku utaondoka, utaacha umefanya nini kwa ajili ya Mungu? Umefanya nini kwa ajili ya Mungu? Una alama gani ulioiweka kuonyesha kwamba Mungu kupitia wewe watu watamtukuza Mungu, watasema hakika Mungu ni mwema kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya binti huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya kijana huyu. Kweli alilitumikia shauri la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mimi ninaheshimu kuwepo kwako hapa kwa sababu najua Mungu ana makusudi na wewe. Lakini wewe mwenyewe unajua kwamba Mungu ana makusudi na wewe. Je, unafahamu kwamba Mungu anataka nini kwako? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ngoja nataka tuangalie watu watatu kwa ufupi, kwa haraka, mifano katika Biblia, alafu tutaenda kumaliza. Tutaangalia maandiko mbalimbali ambayo yanaonyesha kusudi la kuwepo kwao liliamuliwa kabla ya hata kuzaliwa kwao. Mtu wa kwanza ni Yesu ambaye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Unabii wa kuzaliwa kwake Yesu Kristo ulifanyika miaka mingi. Soma kitabu cha Isaya 7 mstari wa 14. Isaya 7 mstari wa 14.
Linasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli.
Amen. Mathayo 1:21.
Na Mathayo 1:21, naye atazaa mwanawe, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Kwa hiyo unabii ulitokea tangu zamani, Yesu atazaliwa, Yesu atakuja duniani, na Yesu atakuja kuwaokoa wanadamu, atakuja kutuokoa sisi na dhambi zetu. Mungu alisema. Jambo hili lilikuja kutimia baadaye, miaka 2000 baadaye. Yesu akaja akazaliwa. Haleluya. Na alizaliwa kwa namna ya kawaida kabisa kama wanadamu wengine wanavyozaliwa, wewe na mimi, isipokuwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu yule mama alipokea mimba, ujauzito. Amen. Akazaliwa kama wanavyozaliwa wengine, kama utazaliwa wewe na mimi, katika kulitimiza kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ona wewe Mungu alivyosababisha uzaliwe. Manake kuna jambo ambalo Mungu anataka utende. Tumwangalie mtu mwingine anaitwa Daudi. Soma kitabu kile cha Matendo ya Mitume 13:36, tumesoma lakini turudie.
Kwa maana Daudi akiisha kulitumikia shauri la Mungu katika kizazi chake, alilala, akawekwa pamoja na baba zake, akaona uharibifu.
Amen. Kulikuwa na shauri, kulikuwa na kusudi ambalo Mungu lilimfanya mfalme Daudi azaliwe katika kizazi chake. Na alipokwisha kulitumikia lile shauri, ilimlazimu aondoke, maana amekwisha kamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye tunaona kizazi cha mfalme Daudi kinatajwa mpaka leo tunahubiri habari za Daudi. Kwa nini? Alizaliwa kwa kusudi la Mungu, alitumikia shauri la Mungu, ameondoka, lakini bado tunazungumza habari zake kwa lile alilolitimiza kusudi lake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitimiza kusudi la Mungu utabaki unanenwa.
Kazi zako zitaendelea kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anaitwa Yohana Mbatizaji. Soma kitabu cha Isaya 40 mstari wa 3.
Isaya 43.
40 mstari wa 3.
Neno la Mungu linasema, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu.
Huu ulikuwa ni utabiri. Huu ulikuwa ni utabiri. Soma kitabu cha Luka 1:13-17.
Neno la Mungu linasema,
Luka 1:13 mpaka 17.
lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeti atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto, na kuwatilia waasi akili za wenye haki, na kumwekea Bwana tayari watu waliotengenezwa.
Amen. Ujio wa Yohana Mbatizaji ulitabiriwa miaka mingi. Na hata alipozaliwa tunaona hapa anaelezewa jinsi maisha yake atakavyokuwa baada ya kuzaliwa Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wewe na mimi ametuweka duniani kwa kusudi. Lipo kusudi ambalo Mungu anataka ulitimize. Hivyo hivyo katika umama wako, hivyo hivyo katika ubinti wako, hivyo hivyo katika ubaba wako, hivyo hivyo katika ujana wako. Mungu ana makusudi. Lazima ujue kwamba Mungu anataka ufanye jambo gani sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu anapokuweka mahali, anakuweka kwa kusudi. Kwa maana hiyo, usipolitimiza kusudi la Mungu unakuwa huna faida kwa Mungu. Hauna faida. Au uko mahali ambapo haupasi kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Utajikuta unahangaika, unateseka, lakini ni kwa sababu hujajitambua na hujakuwepo mahali ambapo Mungu anataka usimame katika zamu yako. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tuna struggle katika maisha yetu, tunapambana, lakini ni kwa sababu hatuko katika eneo ambalo Mungu anataka tuwepo, au hatulitimizi kusudi lake Mungu mwenyewe. Tunalazimisha kufanya vitu ambavyo hatupaswi kuvifanya. Bwana asifiwe. Wakati mwingine tunataka tujifananishe na watu wengine, au wakati mwingine tunataka tusionekane tofauti sana. Mungu anataka ufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine tunajipigisha mark time. Tumesimama pale pale, hatuendi kwa sababu hatujatambua kusudi la Mungu ni nini. Kama tungelitambua kusudi la Mungu, ungeona mambo yanavyoenda haraka haraka, yanavyojipa kwa wakati wake. Lakini kwa sababu hatujalitambua kusudi la Mungu, tumeshindwa kufanya yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kumuuliza Mungu, Mungu nifanye nini? Jioni tutajifunza namna gani sasa tutajuaje mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu. Lazima uyatambue mapenzi ya Mungu ni nini, au kusudi la Mungu ni nini katika maisha yako.
Na ukilipata utasikia furaha, utasikia na ile amani katika moyo wako kulitumikia lile shauri ambalo Mungu amekupa ulitende. Na ile ni faida kwako katika maisha ya sasa, lakini pia katika uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Utasikia furaha ya kuwepo kwako, utasikia amani ya kuwepo kwako na kutumika kwako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kusudi la Mungu ni nini katika maisha yako? Usipolitambua kusudi la Mungu, unaweza ukajitesa sana au ukateseka sana kwa sababu hujajitambua. Uko mahali ambapo sio sahihi, sio kwa wakati wake. Tusimame. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Oh, Mungu wetu twasema asante. Mungu wetu tunakuabudu. Mungu tunakuabudu. Tunakuabudu. Mungu wetu tunakuabudu. Haleluya, tunakuabudu. Mungu twasema asante. Twasema asante. Mungu wetu twasema asante. Haleluya, twasema asante. Funika macho yako, tuko mbele za Mungu aliye hai, yeye aliyekuumba kwa kusudi maalum akakuweka duniani. Kabla sijaendelea, nataka kuambia lazima uwepo katika mpango wa Mungu. Na kuwepo mpango wa Mungu, lazima umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lazima utubu dhambi zako na kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ujiungamanishe naye. Ndipo utakapoingia katika mpango na kusudi la Mungu ulitambue. Nje ya Mungu huwezi kulitambua kusudi la Bwana. Inawezekana umefika mahali hapa bado hujampokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wako. Na hapa siongelei dini, kwa sababu dini kila mtu anayo, ila naongelea mahusiano yako wewe na Yesu kikamilifu, kumpokea, kukuwa na mahusiano naye, kumkubali kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kuyatoa maisha yako kwake, kuruhusu jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima. Hicho ndicho ambacho naongelea. Sasa inawezekana uko mahali hapa hujaokoka, hujayatoa maisha yako kwa Yesu. Kwa hiyo kusudi la Mungu katika maisha yako haliwezi kutimia. Ningependa kwanza niongoze mtu yule sala ya toba ili aingie katika kusudi na mpango wa Mungu. Maana haukuzaliwa kwa bahati mbaya, Mungu amekuweka duniani kwa kusudi. Tukiwa tumefunika macho yako na unasema ndani ya moyo wako, ninahitaji kuwa na mahusiano kamili na huyu Mungu aliye hai na huyu Yesu. Hebu nyosha mkono wako pale ulipo, niombe kwa ajili yako. Mungu akubariki wewe uliyenyosha, asante. Asante na wewe pia, Mungu akubariki. Naomba uchukue hatua nyingine ya imani, uje hapa mbele nikuombee ili uingie katika kusudi la Bwana, katika mpango kamili wa Mungu. Usiogope, njoo. Hakuna aliyezaliwa ameokolewa. Sisi sote tulikuwepo kwenye dini zetu na hatukuwepo katika kusudi wala mpango wa Mungu. Njoo tu, njoo ndugu yangu, njoo, usiogope, ili Bwana Yesu apate kukusaidia katika maisha yako. Unahitaji neema ya Mungu, na neema ya Mungu ndio inakufikisha katika kulitimiza kusudi lake katika maisha yako. Kwa hiyo usiogope, Yesu ana makusudi na wewe katika maisha yako. Simama tuingia kwenye mstari. Wewe uliyefika mahali hapa, funika macho yako, tuko mbele za Mungu, nami nitakuongoza sala ya toba. Weka mkono wako kwenye moyo, unifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, Ninakushukuru kwa sababu umenileta nyumbani mwako leo ili nitambue kusudi la wewe kuniumba, na sasa ninakuja kwa toba mbele zako.
Ninashukuru kwa sababu umenileta nyumbani mwako ili nitambue wewe kuniumba. Sasa nakuja
Nisamehe Yesu pale nilipokukosea, dhambi zangu zote, kwa kukusudia na kwa kutokukusudia.
Nisamehe Yesu pale nilipokukosea kwa kukusudia, kwa kutokusudia.
Yesu ni rehemu, unitakase, nisafishe Bwana kwa damu yako ya thamani, nipate kibali machoni pako.
Yesu nirehemu, unitakase, kwa damu yako ya thamani, nipate kibali machoni futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, nipe mali yako.
Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Niwe mali yako tangu sasa. Yesu, yaokoe maisha yangu na kuyaponya.
Yesu niokoe maisha yangu na kuyaponya.
Takasa roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu.
Takasa roho yangu, nafsi yangu na mwili wangu,
Niwe katika mpango wako na kusudi lako jema la kuniumba na kuniweka duniani.
niwe katika mpango wako na kusudi lako la kuniumba na kuniweka duniani.
Asante Yesu kwa kuniokoa na kuniponya.
Asante Yesu, asante.
Ukiwa umefunika macho yako, nitaomba sasa kwa ajili yako. Baba Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru kwa ajili ya watu hawa Bwana uliowaleta madhabahuni pako Yesu Kristo. Wewe ulikufa kwa ajili yao na ukamwaga damu kwa ajili yao Bwana, ili wapate kulitimiza kusudi lako Mungu katika maisha yao. Ninaomba uanze pamoja nao maisha mapya kuanzia leo, nikivunja kila maagano ya kishetani na mamlaka za giza katika maisha yao. Ninabomoa kila viambaza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninavunja kila falme, ninavunja kila mamlaka na kila maagano, ninayashinda kwa jina la Yesu. Bwana, anza pamoja naye maisha mapya ndani yake Yesu Kristo. Neema yako Bwana ikimfunika kwa jina la Yesu. Ninavunja kila falme, ninavunja kila mamlaka wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Shetani, ninakukemea, ninakushinda kwa jina la Yesu Kristo ndani yake. Bwana Yesu, ninaomba uzima ndani yake, roho ya uponyaji, roho ya wokovu. Madhabahu yako shetani naivunja kwa jina la Yesu. Neema ya Mungu ikapate kuwa juu yake, mwokoe na kumponya katika jina la Yesu. Nakemea, navunja kila falme, mamlaka, maagano yote ya kishetani na yapinga katika jina la Yesu. Toka adui, achia kila nguvu yake shetani ishindwe juu yake. Bwana Yesu, namkabidhi mikononi mwako, navunja na kuharibu kila kazi za shetani, mamlaka za giza, roho zote chafu na nguvu za kuzimu zikashindwe juu yake. Maagano ya adui ninayavunja kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakemea kazi za shetani, toka, achia mamlaka za giza, roho za kuzimu, uharibifu wa shetani, toka, achia katika maisha yake. Kila maagano nayavunja kwa jina la Yesu. Damu yako ya thamani Yesu ikamtakase roho yake, nafsi yake na mwili wake katika jina la Yesu. Na kukemea shetani, na vunja maagano yako na yabomoa kwa damu na jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu nakemea kazi za shetani, kila maagano ya kishetani na yalipua kwa moto. Toka, achia kila kazi zako shetani nazivunja. Bwana Yesu, nasimamisha ufalme wako juu yake katika jina la Yesu Kristo. Nakemea kazi zako shetani na kuapisha kwa moto. Toka, mwachie kila maagano ya kishetani na yavunja kwa jina la Yesu, nikiteketeza kazi zako adui na kuzilipua kwa moto wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, ninaomba utakaso juu yao, uwaponye na kuwaokoa. Neema yako Mungu isiwapungukia, na damu yako ya thamani Bwana ikawafunike katika jina lake Yesu Kristo. Na wengine wote tukiwa tumefunika macho yetu, liangalie kusudi la Mungu juu yako. Nini Mungu amekusudia juu yako? Wapi amekuweka na nini anataka ufanye? Hili ni jambo la muhimu lipate kulitimiza kusudi la Mungu. Na sasa naweka mkono wako kwenye moyo, unifuatishe maneno haya. Nitasema, Bwana Yesu, nakuja mbele zako, nahitaji kutambua kusudi la kuniumba Na kuniweka duniani, una makusudi gani juu yangu? Nikalitumikie shauri lako ulilonileta kwalo, nipate kulitimiza. Ninakataa mashauri ya adui shetani, nisitumike kwa shauri la shetani, wala nisitumike kwa shauri langu binafsi, lakini shauri lako Mungu likasimame mbele yangu Bwana, nikikutumikia, nikifanyika kuwa chombo chako kwa utukufu wa jina lako Bwana. Nakemea kazi za shetani, kila mamlaka za giza, roho zozote chafu, nguvu za uharibifu zisisababishe zikanitumia. Nakataa katika jina la Yesu, nakataa katika jina la Yesu, nakataa katika jina la Yesu. Nisitumikishwe na yule adui, ili nilitimize kusudi lako Mungu katika maisha yangu. Najikabidhi mikononi mwako katika jina la Yesu. Hebu omba kwa dakika chache mwenyewe, nami nikikuombea pia. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa uaminifu wako Bwana. Baba, ulitufahamu tangu tukiwepo katika tumbo la mama zetu, nawe Bwana ukatutakasa, ukatuweka wakfu, ili tunapozaliwa tulitimize kusudi lako Bwana. Bwana, umetuumba tulitimize kusudi lako. Ninaomba kila mmoja wetu aliyekuwepo katika nyumba yako asubuhi ya leo, ukamjalie neema ya pekee ya kutambua kusudi lako Mungu katika maisha yao. Ninaomba Bwana ukawaguse, ninaomba Bwana ukawaponye, ninaomba Bwana ukawaokoe, ninaomba Bwana ukawatakase, ninaomba Bwana ukawasafishe kwa damu yako ya thamani. Neema yako Mungu ikapate kuwa juu yao. Navunja kila falme, navunja kila mamlaka, wakuu wa giza na jeshi la pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ninaangusha ngome zote, shetani akaachie kila eneo la maisha yao. Toka shetani, achia maisha yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana, kusudi lako jema juu ya maisha yao likapate kutimilika katika jina la Yesu Kristo. Damu yako ya thamani na neema yako Mungu ikapate kuwa pamoja nao, na wakabidhi mikononi mwako katika jina lake Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Ninaomba na kushukuru, amen. Kama unaumwa, hebu fika hapa mbele. Kama unajisikia ni mdhaifu katika mwili na unahitaji maombi, uje hapa mbele niombe. Bwana Yesu apate kukuponya katika jina lake Yesu Kristo. Unapofika, amini kama Mungu ni mponyaji wako, na Bwana Yesu alichukua madhaifu yako, na kwa kupigwa kwake Yesu wewe umetangaziwa uzima. Wewe uliyesimama kule, nyosha mkono wako huku mbele tunapokwenda kuomba kwa ajili ya ndugu zetu. Hatuhitaji tena mateso juu yao. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu hawa Bwana. Vita vinavyoinuka juu yao, tunaungana kama kanisa lako Bwana kuvikataa. Kila kazi ya shetani tunaiapisha kwa jina la Yesu. Mateso katika miili yao, afya zao, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ukawaguse na kuwaponya kwa jina la Yesu. Bwana ukamgusa na kumponya mtoto huyu, funike kwa damu yako Yesu Kristo. Ponya na mama yake, weka uzima katika jina la Yesu. Udhaifu na ugonjwa ukawaachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana ukamguse na kemea kazi zako shetani, toka, achia roho za mauti, mishale ya adui, uchawi na ushirikina, na vikomesha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Mungu kamguse na kumponya, weka uzima ndani yake katika jina la Yesu. Homa ikamwachie, udhaifu wa kila namna, mauti na kuzimu, vyote nafunga kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu kamgusa na kumponya, toka mateso na udhaifu katika mwili vikamwachie, apokee uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu mponye awe mzima toka mauti na kuzimu, kila udhaifu katika mwili ukamwachie katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukamgusa na kumponya, Umba uzima ndani yake toka utosi hata uwayo, mishipa, nyama, damu na mifupa ikasikie uzima wako Yesu ukitembea katikati yake. Asante Bwana kwa kumgusa, kwa kumponya. Eka uzima ndani yake na kemea kazi zako shetani, achia mwili huu apokee uzima katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukamgusa na kumponya. Toka shetani, una mamlaka juu yake kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu kamgusa na kumponya, apokee uzima kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu, wafunike kwa damu yako ya thamani katika jina lake Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya kanisa lako ulilolinunua kwa damu yako Yesu. Wafunike, walinde, watunze, waponye na kuwaokoa. Bwana, ukawatetee na kuwashindia, neema yako ikawe juu yao, na wakabidhi sasa mikononi mwako hata wanapopumzika mchana wa leo. Mungu uwe pamoja nao katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba kwa jina lake Yesu. Wote tuseme amen. Hebu mshangilie Bwana Yesu.